Mwamba kabla hajaongea chochote, lakini bibi alikuwa ashajua kama mshikaji amekuja. Mwamba akamuuliza, wewe umetambuaje kama mimi ndo nimekuja? Kwa sababu tangu nimefika hapa sijaongea chochote kile. Wewe umetambuaje? Bibi akamjibu kwamba Mungu ameninyima uwezo wa kuona, lakini Mungu amenipa hisia. Wewe una uwezo wa kutambua kitu kwa haraka sana. E bwana, jamaa alistaajabu sana majibu ya bidada. Baada ya hapo binti akamwambia kwamba unaonekana ni mtu mwenye huzuni sana. Je, ni kitu gani hicho kinachokusumbua akilini mwako? Mwamba akajibu kwamba hapana, mimi nilikuja kukuona tu. Ila kiukweli Mwamba alikuwa na kitu fulani, sema hakutaka kuongea tu. Kwa hiyo bibi akagusa mule mule, yani da. Mwamba alishangaa sana. Bibi amejuaje hisia zake? Mwamba akamwambia bibi kwamba mimi sina rafiki, naishi mimi kama mimi yani. Yaani mimi leo katika misingi ya babangu na mamangu. Na kwa sasa hivi mimi ndo naendesha kampuni ya babangu. Kwa hiyo wazazi wangu ndo wananiambia kwamba nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Kwa hiyo mimi sina maamuzi kabisa katika maisha yangu. Na sio hivyo tu, yani hata chakula ninachokula wao ndo wananipangia. Yaani najiona kama vile niko tofauti kwa sababu kwetu tuna mali, tuna kila kitu, lakini mbona sifurahia ya maisha? Hii ndio kitu ambayo inanipa stress sana na sijui nafanyaje hapa. Yaani mpaka mwanamke akuoa amenipangia wao, na babangu anataka niishi kama yeye yani, kitu ambacho kwangu mimi sikifurahii kabisa yani. Bibi akamjibu kwamba nikwambie kitu, yaani katika maisha yako usije kukubali hata siku moja kumpa ruhusa mtu wa aina yoyote yule kuicontrol furaha yako. Haijalishi awe ndugu yako, awe mzazi wako, awe rafiki yako. Unachotakiwa kufanya, furaha yako inatakiwa itoke moyoni. Yaani utambue nafsi yako inapenda nini yani. Kwani siku zote kama kupenda unatakiwa ujifunze kujipenda wewe kwanza, kwani moyo na nafsi ndio iliyobeba hitima yako. Basi Mwamba baada ya kusikia vile alimshukuru sana bibie, kwani bibie amempa ushauri mmoja ambao hakuwahi kusikia tangu azaliwe. Ameona bibie ni mtu wa kipekee sana, kwani ijapokuwa kwao wana wafanyakazi wengi, lakini hakuna ambaye aliyetambua changamoto ambayo alikuwa anaipitia mshikaji kwa kipindi chote kile. Basi baada ya hapo, leo ni siku nyingine tena, Kilian amekuja mida ya usiku kumtembelea Nana, akamkuta Nana huko na baba yake. Mzee akamuuliza, vipi, mbona leo umekuja bila rafiki yako Osato? Mwamba akasema kwamba nimekuja peke yangu tu na nimekuja kumcheki Nana, lakini sikuja hivi hivi, nimekuja kuwaletea chakula. Mzee alishangaa sana ujue. Nana alifurahi sana baada ya Mwamba kumletea chakula kile aise. Da, kijana wangu asante sana, usijali mzee, karibu sana Nana, tutaonana kesho. Basi baada hapo Mwamba akaondoka zake yani. Du, bwana mzee alishangaa, huyu kijana mbona simuelewelewi? Mbona kama anakumendea binti yangu? Binti akawa anacheka tu. Ila vijana wahuni hawa siwaelewi hawa. Mbona kirahisi tu ashaanza kutuletea chakula? Hamna baba, huyu kijana hana shida kabisa yani. Na ni mstaarabu sana. Haya, sawa, ila sitaki mazoea kabisa ujue mwanangu. Hey, mzee anapiga mkwala huko anakula msosi we, noma sana mzee. Mzee una kipaja hiki we nikiache. Mzee unakula vya watu tu. We kula tu. Patamu hapa. Hawa watu naona ukaribu unazidi kuwa mkubwa sana. Leo tena ni siku nyingine, Mwamba akiwa anaongea na binti, binti akawa anampa madini ambayo mshikaji da, aisi akajikuta mwenyewe anamkumbatia bibie yani. Mwamba kama ashaanza kumpenda bibie vile, na bibie tayari naye ashaanza kumuelewa Mwamba. Da, patamu hapa. Sijui itakuwaje kule kwa bibie ya Dora. Hebu ngoja tuone ile picha litakuwaje. Sasa vile Mwamba anataka kula mate tu. He, mzee si ndo akatokea. Bwana mzee alipiga kelele hizo. Au mzee na mizinguo sana. Ni kitu gani kinaendelea hapa? Oh jamani, Mungu wangu Mr. Kofi anazingua sana kama Osato. Unaambiwa Mwamba baada ya pale kufika nyumbani, yani muda wote anamwaza binti tu. Da, yani Nana ashaiteka akili yake mzee. Yani kila akilala naona kama binti yuko karibu naye hapa. Sasa hii ndio maana halisi ya mapenzi ni upofu. Yani ukimpenda mtu wala utambui mapungufu yake aisee. Unaambiwa muda wote Mwamba akipata muda tu yuko kwa bibie. Leo tena Mwamba akamwambia bibie kitu. Yani mimi tangu niko na umri wa miaka 16 baba yangu mzazi alinifunza niishi kama yeye. Kwa hiyo najikuta sina chaguo na sijui ni nini cha kufanya. Hii kitu inanikera sana. Nahitaji kuishi mimi kama mimi yani. Nifanyeje? Basi baada hapo bibie akatamani kumshika jamaa uso wake, ajaribu kumtathmini. Baada hapo Nana akamwambia kwamba wewe unaonekana ni mtu mzuri sana na ni handsome boy. Mwamba alitabasamu kusikia vile. Baada hapo bibi akamwambia kwamba ni vizuri na ni jambo jema kuwasikiliza wazazi wako. Njia moja ambayo itamfanya baba yako ajue kwamba wewe ni mwanaume ni wewe mwenyewe kuweza kufanya maamuzi yako binafsi bila kupangiwa na mtu wa aina yoyote yule, na kuishi katika ule mfumo ambao umejipangia wewe. Ndio hapo baba yako atakapotambua kwamba wewe umekuwa na umekuwa kidume. Hiyo ndio njia pekee yaweza kujinasua katika mtego huu wa kuishi katika kivuli cha baba yako. Kwa nini uvae viatu vya baba yako? Da, noma sana mzee. Mwamba anazidi kupokea madini kutoka kwa bibie. Basi Mwamba baada ya kusikia maneno yale, kiukweli ilimgusa nafsi na akaona kabisa yuko huru na akazidi kumpenda sana bibie. Kwani Mwamba anashangaa bibie ni kipofu, lakini alikuwa na uwezo wa kutambua vitu kwa haraka sana yani. Basi unaambiwa Mwamba ule ushauri wa bibie kaamua ufanyie kazi. Mwamba sasa hivi kaamua aishi maisha yake yeye kama yeye. Yaani mpaka Dora mwenyewe akaanza kumshangaa, "He, Kilian amekuaje? We Mr. Osato, Mr. Osato, angalia, njoo kuonyesha, angalia, angalia. Muangalie bosi wako leo alivyovaa kishalobalo.
Kawa handsome boy kapendezaje? Vipi jamani, hapo mnanionaje hapo? Bwana baba umekaa kinyamwezi yani. Yaani mchizi ameamua kuwa mnyamwezi yani. Sasa huu ndio unyamwezi ambao mshikaji anakubali, lakini wazazi walikuwa wanamzingua. Sasa ameamua kuishi maisha yake yeye kama yeye yani. Du, noma sana mzee baba. Na hiyo ndio sheria ya ulimwengu yani. Yaani katika maisha yako bwana, ishi maisha yako wewe kama wewe. Usiishi maisha kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo furaha yako lazima utafute wewe mwenyewe yani. Hii movie inatufundisha sana unaambiwa. Unaambia mshikaji moja kwa moja mpaka kwa Nana. Nana alishangaa sana kumwona mwamba ameamua kubadili uhusika wake. Na binti japokuwa ni kipofu lakini alielewa ujue. Basi bibi alifurahi sana kumwona mwamba ameamua kuishi maisha yake yani. Sasa baada hapo mwamba alipobugi si ndo akatoa pesa kumkabidhi bibie. Kilian, kwa nini unanipa pesa? Hapana, nimekupa tu yani kama shukrani yani, maana umenisaidia sana. Kwa hiyo nahisi pesa ndio kila kitu yani. No, mimi nimekusaidia tu. Kwa hiyo nadhani mimi ni maskini sana au kwa sababu ya huu upofu niliokuwa nao ukahisi labda nina shida sana si ndio? Sasa kile kitendo cha bibi kupewa pesa hakukipenda na akafukuza mshikaji, akamwambia kabisa kwamba usije tena hapa, sitaki kukuona. Haimaanishi kwamba wewe ni tajiri au ni mtu aina gani, lakini mimi sikuwahi kukufikiria kwamba eti nina shida au nahitaji pesa yako. Bibi alikuwa na misimamo ya ajabu sana unaambiwa. Unaambiwa bibi alikasirika sana na akamfukuza mshikaji yani na kumtupia zile pesa zake. Du, sasa mzee anakuja na shangaa, hii huyu vipi, mbona unakataa pesa hii? Mtu anakupa pesa unaikataa? Mzee akakuta ile maokoto. Nyamaza basi mwanangu, acha kulia, shida ni nini? Da, bibi sijui kwa nini alikataa zile pesa ise. Hivi kibongobongo ipoje hii? Kweli ukute pisi katae pesa? Hii ni maajabu. Basi mwamba leo ni siku nyingine bwana amekuja kumwomba bibie msamaha. Lakini bibie alikuwa hana hiana wala nini, akasahau na akamsamehe mshikaji yani. Yaani bibie hakuwa na kinyongo kabisa yani. Sasa leo ameamua muonyeshe mshikaji hisia kwamba anamkubali sana na anampenda sana. Akamvuta mchizi na kumpiga kisi, lakini akumfikia mshikaji alikuwa ni mrefu, kwa hiyo akakisi kidevu bwana. We. Sasa baada ya muda mwamba akamwambia bibie kwamba mimi baba yangu ndio kila kitu na itikadi zote kuhusu mapenzi, kuhusu mke, yote inanipangia babangu. Kwa hiyo hicho unachokihitaji kwa sasa hakiko sawa kabisa, siwezi kufanya hivyo. Mwamba akamkataa bibie live yani. Da, bibie alijisikia vibaya sana, akawa anamuita tu yani, lakini mchizi akawa ashaondoka yani. Da, kile kitendo kilimuuma sana bibie yani, hakuamini yani, kwa nini mshikaji amemfanyia vile. Basi baada hapo mwamba akaa pembeni pale, akawa anawaza, amekaa sehemu yani, yani anafikiria alichofanya ni sahihi, lakini mbona moyo wake unamuuma, anafanyaje hapa? Yani kwamba mshikaji anamkataa bibie, lakini kumbe moyoni anampenda vibaya mno yani. Mara ghafla Mr. Osato huyo, kumbe muda wote alikuwa anamfuatilia tu, akaanza kumletea porojo ambazo hazieleweki yani. Nisikie mzee, kama umekosa kazi za kufanya kalale, sihitaji usumbufu wala sihitaji ushauri wote kutoka kwako, naomba uniache. Mr. Osato kimya. Basi unaambia binti huku nyumbani hakulaliki hakuliki, yani huzuni tu muda wote yani, anamwaza Kilian. Lakini babake anamwambia usijali mwanangu, kama jamaa hakutaki utapata mtu mwingine sahihi tu, wala siwaze sana na kuomba. Basi leo Kilian akiwa anaongea na babake kwenye simu, babake akamuuliza jambo fulani hivi ambalo haliendi sawa, lakini mwamba alikasirika sana na kumwambia kwamba mzee, sikia nikuambie kitu, wewe na mama tabia yenu mimi sijapenda kabisa, na leo ninawaambia ukweli, hayo maisha mnaonichagulia mimi sio maisha ninayotaka. Naombeni munipe muda basi na mimi jamani. Kwa nini hamtaki kuniacha niishi maisha ninayotaka mimi? Yaani mnanifanya kama vile mimi ndo katuni wenu, mnataka munifanye mnavyotaka nyie. Kuanzia leo sihitaji kabisa kuendeshwa na mtu aina yote ile. Da, mwamba aliongea shiti ambazo alikuwa hajawahi kuongea hata siku moja, mpaka mzee akashangaa, leo mwanetu amekuwaje? Leo mwana mbona amekuwa hivi? Lakini ndo hivyo, mchizi ameamua badilike bwana. Mambo kusukumwa sukumwa hataki tena. Basi baada ya pale Kilian bwana, leo Adora amemtembelea nyumbani. Lakini kabidi leo Kilian amwambie Adora ukweli yani kwamba yeye hakuwahi kumpenda kabisa yani. Na kwa mantiki hiyo ikabidi haya mahusiano yaishie hapa hapa. Kwa hiyo mwamba leo akaamua vunje ukimya na akaamua kuachana na bibie rasmi yani. Lakini bibie baada ya kusikia vile akaona da fresh haina noma, akamuelewa mwamba yani. Japokuwa ilimuuma lakini hakuna jinsi yani. Sawa Kelly, mimi nimekuelewa, unaweza ukawa na mtu ambaye unampenda wewe, kwani siku zote mapenzi hayalazimishwi. Da, bibi alikuwa muelewa sana ise. Unaambia muda wote mazungumzo haya yanafanyika, mama yake Kilian alikuwa live anasikiliza yale mazungumzo yani. Da, noma sana ise. Baada ya pale baadaye Kilian akaenda nyumbani kwa kina Nana, akakutana na mzee, mzee akamzingua sana yani. Wewe mpuuzi, unachezea moyo wa binti yangu, yaani nitakuja nikufanye kitu kibaya nikikuona tena hapa nyumbani. Angalia kwanza miguu yake ilivyokaa. Haya, geuka geuka geuka. Unaambia mzee alikuwa serious kinyama yani, na kumpiga mikwara mingi sana kuhusu na mtoto wake, na akamfukuza mule ndani. Da, mwamba akaondoka ise kinyonge, atafanyaje? Hakupata nafasi ya kuongea na Nana. Yaani huyu mbuzi akirudi tena hapa nitamuua na kuambia yani. Mwambie kabisa huyu jamaa atakuja nimpasue huyu. Basi ndio ikawa hivyo aisee.
Mwamba anajaribu kutafuta njia nyingine ya kuongea na Nana kumuomba msamaha yaishe. Leo tena siku nyingine Mwamba akamfuata Nana kuja kumuomba msamaha. Nana, nakuomba unisamehe, nilikosea sana, kiukweli mimi mwenyewe nakupenda sana Nana. Nana kimya yani, anamsikilizia tu. Nimegundua kwamba wewe ni kama nafsi yangu, siwezi kuishi bila wewe yani. Na kwa pia haki ya Mungu katika maisha yangu sitokuja kukutenda tena Nana, naomba unielewe. Unaambia muda wote Nana yupo kimya tu yani, huku akijaribu kutafakari jibu gani la kumpatia Mwamba hapa. Mwamba anazidi kutema madini kwa bibi ili amuelewe yani. Mzee kwa mbali anaangalia ile picha ile, yani Mwamba akizingua tu hapa naye. Basi baada ya muda Mwamba akafanikiwa kumshawishi bibie na bibie akaamua kufungua nafsi na kumsamehe Mwamba tena kwa mara nyingine. Da, hii ni noma sana unaambiwa. Unaambiwa siku zote katika maisha bwana, jaribu kuitafuta furaha yako unaambiwa. Hiyo ndio sheria ya ulimwengu. Basi picha yetu ndio ikawa imeishia hapa. Tukutane tena katika wakati mwingine. Mimi naitwa King Lion MC Seba, ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Asante kwa kuangalia.